Haya, tunaendelea Qasas 84. Kwa hivyo inategemea amali yenyewe. Na halafu akasema Mwenyezi Mungu akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea katika hadithi kwamba atakayefanya sayyi'a atalipwa sayyi'a moja. Subhanallah, zama fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Atakayefanya jema moja analipwa kuanzia mara 10 mpaka mara 700 mpaka zaidi ya 700 jema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwa amali zako ndogo hazikufikishi popote, kakuumba kakukalifisha jambo. Kwa hivyo rehema zake na fadhila zake, Mwenyezi Mungu atakuzidishia min fadlihi. Na fadhili maana yake nini? Ni ziada, ile ziada ile zaidi atakayokupeni Mwenyezi Mungu atakayokuzidishieni ndiyo itakayosababisha mkaingia peponi inshallah. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Kwa hivyo anasema pindipo akifanya kama madha na kulipeni kheri kwa mara 10 mara 700 au zaidi, na mkifanya shari tukufanyeni mara 10 dhambi au mara 700, kutabakia kitu tena? Unachokipata huku kinatoka huku, kama kikapu chenye matundu chini, kila ukitia tu tunda huku linatoka, mwisho wake nini? Patupu, hamna kitu. Sawa eh? Subhanallah, subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehma zake na neema alizotupa, najua yote fadhila. Hatutaingia peponi kwa amali zetu au kwa fadhila zake. Kwa amali zetu la, wallahi hamuingii kwa amali zenu, hamuingii. Na wewe pia Mtume sasa, naam, hata mimi siingii ila kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, mpaka anichukue kwa fadhila zake ndio niingie peponi. Kwa hivyo si kwa amali, lakini Mwenyezi Mungu kaweka kama kigezo ni amali zako hizo amali, halafu baadaye nitakuzidishia mimi mwenyewe ninachotaka ili nikutie peponi. Najua amali hazitoshi, lakini ndio njia ya kukufanyeni mshindanie, msabiqu fil khairat, mfanye mashindano katika kufanya mema, kwa sababu nimekupeni nyie na wengine wenye haja na kuhitaji nyinyi katika nini, kutekeleza mambo yao ya kidunia. Sawa, hivi ndio mwenyewe hikma yake mwenyewe alivyopanga ulimwengu, na akajua kwamba amali zetu hazitufikisha popote. Kama kisa maarufu tunakisikia daima, inazungumzwa na mtu katika zama za zamani katika Bani Israili, alifanya ibada usiku kucha, akawa anapigana katika fisabilillah kutwa, ikawa alafu anarudi Mwenyezi Mungu anamwambia, haya nikutie peponi kwa amali zako au kwa nini? Kwa fadhila zangu. Kaambia, la ya Rabbi, kwa amali zangu. Wewe umeona miaka 60 sijui mingapi mimi nahangaika ibada kucha na asubuhi yote katika njia yako, halafu niambie kwa fadhila zako. Nataka kujua sasa amali zako eh. Haya basi, leta amali zako zote zije katika mizani, lete fadhila na rehema ya jicho moja tu, tazama ipi ilikuwa zito zaidi. La la ya Rabb, kwa fadhila zako ya Rabb. Tukaambia Mtume, hata anta ya Rasulullah, kama naam, hata mimi siangii kwa amali zangu, illa yataghammadani Allahu bifadlihi wa rahmatihi, Mwenyezi Mungu anikumbatie na kunichukua kwa fadhila zake na rehema zake. Sawa eh? Kwa hivyo aya inasema man jaa bil hasana, atakayekuja kwangu na wema wake aliotenda duniani, falahu khairu minha, atapata malipo bora kuliko huo wema wake. Waman jaa bisayiati, na yule ambaye atakayetenda uovu, atakayekuja kwangu na ilhali ametenda mengi. Hii man jaa aliyekuja kwangu, sio na huku duniani ametenda nini? Maovu mengi. Fala yujza, basi hawatolipwa alladhina amilu sayiati, wale ambao waliofanya uovu, illa ma kanu ya'malun, isipokuwa ile amali waliokuwa wakitenda au wakiyatenda. Nafahamika hapa ndio unajua rehema za Mwenyezi Mungu ziko katika aya hii. Rehema za Mwenyezi Mungu kama hujui, basi utaiona katika aya hii. Piga hesabu zako, calculation yako, halafu utizame namna gani Mwenyezi Mungu anataamal na wewe mja, upate kujua utukufu wake, adhamatullah wa rahmatullah wa ghufranullah wa taubatullah. Haya yote mengi na fadhili zake. Subhanaka Allahumma bihamdik, lazima tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya. Aya 85, inna alladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad qul rabbi a'lamu man jaa bilhuda wa man huwa fi dhalalin mubin.
Alladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Qul rabbi a'lamu man jaa bilhuda wa man huwa fi dhalalin mubin. Inna alladhi faradha alayka alquran, inna hakika ya Muhammad, alladhi yule ambaye faradha alayka alqur'ana, aliyekulazimisha, faradha alayka alquran, aliyekulazimisha Qur'ani, aliyekulazimisha Qur'ani maana yake aliyekulazimisha kuifuata na kutekeleza maamrisho yote yaliyokuwemo katika Qur'ani, au sio? Inna alladhi, yule ambaye, nani huyo? Alladhi faradha alayka alquran, nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala, au sio? Kwa hivyo baada ya kusema Allah, mara nyingi Mwenyezi Mungu anatumia expression, ibarat, maelezo mengineyo ya kwenda pale pale kwenye Allah, ili maalumati yaliyokuja pale yalete maana katika maelezo. Angelisema inna Allaha, au sio, la radduka ila maad, atakurejesha katika maad. Lakini katika la, yule atakayekurejesha yule aliyokushushia Qur'ani, na atakuhukumia kwa mujibu wa Qur'ani. Yaliyoamrishwa je, umeyatenda? Naam. Yaliyokatazwa je, umeacha? Naam. Sawa. Kwa hivyo maelezo yote, hukumu zote zitakazopita siku ya Kiyama itakuwa kuhusu Qur'ani. Maamrisho yangu, makatazo yangu, mmeyafanyaje? Mmetekeleza kwa mujibu wa Qur'ani au sivyo? Kwa hivyo iko alaka baina amri za Qur'ani na kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, kusimamishwa mbele ya haki, au sivyo? Kwa hivyo inna alladhi faradha alayka alqur'ana, hakika yule aliyekufaridhisha na kukulazimishia kuifuata Qur'ani, la unaona lam fatha hii inna mwanzo na la ni harfu mbili hizi za kutia nguvu na kusisitizo katika jambo la, bila shaka. Kwa hivyo hakika na bila shaka, inna la raduka, kwa sababu ingeweza kuja bila inna na bila la, ingekuwa nini? Alladhi faradha alayka alqur'ana radduka ila ma'ad, bila la na bila inna. Anaweza kusema bila la akaitia inna, inna alladhi faradha alayka alqur'ana radduka ila ma'ad. Angeliweza kuleta la bila inna, alladhi faradha alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad, mifumo chungu zima, lakini ataka aitie nguvu mara mbili kwa inna na la. Inna hakika, alladhi faradha alayka alqur'ana, aliyekufaridhisha Qur'ani, la bila shaka, radduka atakurejesha ila maad, bila shaka atakurejesha pahala pa marejeo. Kuna neno miad, miadi si miadi kwa Mwenyezi Mungu, sio miadi, na kuna neno maad kutoka neno la auda, yaudu, auda kurejea, yaudu anarudi, sio? Na ma siku zote ukitia ma ni pale pahala pa kurejelea, ma sawa, maskan pahala pa kukaa, au sio? Taam si chakula, mat'am pahala unaponunua chakula, hoteli, au sio? Kwa hivyo ukisema neno wewe unaposali si unasujudu, pahala pa kwenda kusujudu ma masjid, masjid, au sio? Kwa hivyo ma ni pahala ambapo ile neno linafuatia lenye kueleza neno lenyewe al-aad, ma auda, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Maad, pahala pa marejeo, sawa, katika ardhi al-mahshar, sawa, wote watarejeshwa katika ardhi al-mahshar. Fa idha hum bisahira, sahira pahala pa kurudi, ardhi ambayo tutakayowekwa mbele ya haki Mwenyezi Mungu na huku kutuhesabia. Ardhi al-maad, al-maad, ardhi al-mahshar, sahira. Maneno mengi yametumika katika Qur'ani ili kueleza pale. Kwa hivyo watakurejesha pahala ambapo pa marejeo, pa kurejea. Ad yaudu, pahala pa kurudi, sio? Naam. Daradu kalamat. Qul, sema hivi, Rabbi, unaivuta mada iko hapa, hakika Mola wangu mlezi, a'lamu. Nini maana yake a'lamu? Kuna a'lamu na ya'lamu. Ya'lamu maana yake anajua, lakini ukisema a'lamu kwa alif anajua zaidi kuliko yoyote, eh?
Kwa hivyo unaposema Allahu kabir, Mwenyezi Mungu mkubwa, lakini wako kabiri wengi watu. La, Mwenyezi Mungu akbar min kulli kabir. Allahu akbar. Ha? Allahu akbar maana yake Allahu akbar min kulli kabir. Kabir yoyote unaofikiria basi Allahu akbar. Iko hilo jambo lako kubwa sana wewe limekushughulisha biashara, una deals chungu nzima, una conference wewe unazungumza mambo ya biashara kwa mamilioni ya dollars. Eh? Mara wasikia tu Allahu akbar, Allahu akbar. Pap, funga daftari lako. Jamani, tukasalini. Alafu tutakuja kueleza ili tupate baraka, kwa sababu unapotoka alafu idha qudiyat salat fantashiru al-ardh wabtaghu min fadlillah, itakuja fadhila haziji. Lakini wacha sali basi, tutasali baadaye, tuendelee na mambo mazuri ya dunia, mamilioni dola hapa tuache, twende tukasali, sala itasubiri. Hapo unatia huko. Kinapokuja neno Allahu Akbar, Allahu Akbar, tufanye kama masahaba walivyokuwa. Mtu yuko katika shamba lake analima, ana jembe lake amelinua, basi jembe liko juu hivi, unaona mikono juu, kabla hajapeleka chini asikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wallahi Allahu Akbar kuliko shamba langu, kuliko mazao ninayosubiri, na linaangushwa huko huko nyuma. Allahu Akbar moja tu, nampeleka mbio, akabadili, akatawadha. Allahu Akbar, maanake Allahu Akbar min kulli kabir. Ikiwa hili kabir kwangu mimi moyoni, hili shamba langu nataka nimalize leo kazi hii. La wallahi, anayekuita huko katika hayya ala salah ndio kuna falah, kuna mafanikio. Hayya ala falah njoni. Allahu Akbar imeanza, Allahu Akbar, Allahu Akbar, inamalizika la ilaha illa Allah, Allah anamalizika subhanallah. Kwa hivyo akbar kubwa kuliko, sawa eh? Kabir akbar, akbar maana siku zote kuna katika mukharana kuna kabir na akbar na kuna al akbar, big, bigger, the biggest, kubwa kuliko zote. Hapa hii kwa sababu ili ikupe maana zaidi ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake. Unaposema Allahu Akbar, lifikirie ile kwa kabir lolote litakalopitia kichwani kwako, basi Allahu Akbar. Umepata maana la akbar kwa kila kitu, umeipata ile, sawa. Kwa hivyo hapa a'lamu, yeyote anayejua elimu yote ilipofikia popote pale, basi wallahi hata tone ya maji katika bahari yafiki mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu. A'lamu wala si a'lam, subhanallah. Kwa hivyo hapa qul, sema rabbi, na unaposema usemi qul rabbi, qurra, qul rabbi, idgham kamili inaingia, lamu inaingia katika re. Qul rabbi a'lam, sema Mola wangu mlezi anajua zaidi kuliko yote. Maanake a'lamu man jaa bilhuda, nani atakayerudi kwake na ilhali ana hidaya, amehidika, anakuja kuingia peponi. Waman, na nani huwa yeye huyo mtu ni nani huyu mwongofu, na huyu nani aliyomo nini fi, aliyomo ndani yake, ndani ya nini, fi, ndani ya nini, dhalal, ndani ya upotofu, mubini, uliokuwa wazi kabisa, uliokuwa dhahiri kabisa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anajua wepi watu wa peponi na wepi watu wa motoni. Mwenyezi Mungu anajua nani aliyefuata hidaya na nani aliyepotoka. Sawa. Qul, sema, fanyeni mtakavyo, i'malu ma shi'tum. Mwenyezi Mungu alamul ghuyub, anajua kila kitu, atakufanyieni hisabu zenu kwa mujibu wa vitendo vyenu vyote. Qul rabbi a'lamu man jaa bil huda, anamjua kila mmoja nani kaja na hidaya yake, nani aliyeongoka duniani atapelekwa peponi. Waman huwa fi dhalal mubin, nani atakayekuwa katika upotofu mkubwa atapelekwa motoni. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina shifa sudurina dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma wa tuqa wa rushda ya rabbal alamin waj'alna min ahli al-janna ya rabbal alamin. Amitna 'ala al-huda, amitna ala qawl la ilaha illa Allah, amitna muslimin والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.